Karibu mwanamichezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Februari 17, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, wapinzani wa klabu ya Simba Raja Casablanca waliwasili Dar es Salaam jana mchana kwa ajili ya mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika utakaopigwa kesho Jumamosi saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Simba wanahitaji kushinda mchezo huo ili kurudisha matumaini ya kuwania kufuzu hatua ya robo fainali, kwani sasa wanashika nafasi ya tatu katika kundi C baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya kwa goli 1-0, huku Raja Casablanca wakiongoza kundi hilo wakiwa na alama tatu walizovuna katika mchezo wa kwanza waliowachapa Vipers FC ya Uganda magoli 5-0. Na wapinzani wa klabu ya Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika TP Mazembe nao tayari wamewasili nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo wa pili wa hatua ya makundi utakaopigwa Jumapili hii saa 1 usiku katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga wanahitaji kushinda mchezo huo ili kuibua matumaini ya kufanya vizuri katika kundi lao, na wataingia kwenye mchezo huo wakifahamu kwamba wapinzani wao hawajawahi kupoteza mchezo katika dimba la Mkapa. TP Mazembe ndiyo vinara wa kundi D katika kombe la shirikisho wakiwa na alama tatu, huku Yanga wakiburuza mkia baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir kwa magoli 2-0. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Christian Atsu aliwahi kucheza vilabu gani vya ligi kuu ya England? Na jibu ni Atsu aliwahi kucheza Chelsea, Bournemouth, Everton na Newcastle United katika ligi kuu ya England. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Geoffrey Steven, Dennis Combos na Vedasto Haule. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayosema taja jina la uwanja wa nyumbani wa klabu ya Ihefu. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utayapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, maafisa wa shirikisho la soka barani Afrika CAF jana waliwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa maandalizi ya michuano ya African Super League na kupokelewa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajuna. Klabu ya Simba ndio itawakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo ya African Super League, na jioni ya jana viongozi wa Simba waliwaalika maafisa hao kwenye hafla chakula cha usiku, ambapo na viongozi mbalimbali wa shirikisho la soka Tanzania TFF na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pia walijumuika pamoja katika kujadili maandalizi ya ligi hiyo ambayo inataraji kufanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika baada ya mpango huo kuzinduliwa katika mkutano wa CAF uliofanyika Arusha mwaka 2022. Na michezo nane ya mkondo wa kwanza hatua ya mtoano ligi ya Europa ilipigwa usiku wa jana, ambapo mchezo mkubwa ulikuwa ni wa FC Barcelona dhidi ya Manchester United uliomalizika kwa sare ya magoli 2-2. Nyota wa United Marcus Rashford sasa amefunga katika michezo 13 kati ya 16 aliyocheza tangu kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia, akifunga magoli 14 na kutoa pasi 4 za magoli baada ya kufunga goli moja usiku wa jana na kufikisha jumla ya magoli 22 aliyofunga kwenye michuano yote msimu huu. Naye nyota wa Barcelona Gavi atakosekana katika mchezo wa mkondo wa pili baada ya kupata kadi za njano kwenye mechi tatu mfululizo, huku kiungo wake Pedri akishindwa kumaliza mchezo wa jana kwa majeraha na huenda pia akakosekana kwenye mchezo wa pili utakaopigwa Old Trafford wiki ijayo. Kwenye touchline tukiwa tunaelekea raundi ya 24 ya ligi kuu ya England, sasa ni wakati muafaka wa kupanga kikosi chako cha EA Radio Fantasy League uweze kujishindia zawadi kutoka DStv Tanzania.
E bwana, wafuatao ndio wanaongoza mwezi February kwenye East Africa Radio Fantasy League. Arnold Ruchaki yeye nafasi ya tatu, timu yake inaitwa Cosmic Attorneys FC ana alama 209, lakini Evans Montana yeye anashika nafasi ya pili, timu yake inaitwa Independent Variant ana alama 210, lakini ambaye anaongoza so far mpaka hivi sasa ni Joseph Rudahidwa, yeye timu yake ni Maji Moto FC na alama 211. Nikupe tip ya kijanja ili weekend hii uwe kwa nafasi ya kushinda. Mchague Bukayo Saka na Kevin De Bruyne, wameshinda alama 15 kila mmoja, nyingi kuliko mchezaji yote kwenye East Africa Radio Fantasy League. Tembelea www.fantasy.premierleague.com, kodi ya kibabe W4O7WZ kwa herufi ndogo. Weekend hii Arsenal ugenini atacheza na Aston Villa mapema saa 9, lakini Chelsea na Southampton, Manchester City, Nottingham Forest. Usisahau kuwachagua wachezaji, utanishukuru. Bingwa 400,000 na kingamuzi ya DStv, 150,000 mshindi wa pili, 50,000 mshindi wa tatu.
Kwa leo tuliokusegezeani hayo tu, nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.